Shikamoo.
Marahaba. Hivi mtoto mpaka saizi bado umelala, uendi shule?
Naenda mama, ila ngoja nikajiandae mama, si unajua jana mimi nimechoka.
Yaani we mtoto unachowaza ni michezo na sio masomo. Sasa nakwambiaje, mwaka huu ukifeli utanitambua, maana naona unanipanda kichwani. Nakwambia utanitambua. Potea mbele ya macho yangu. Mtoto kwa kama umeombwa vile.
Shoga yangu huyo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Kwema.
Habari za kwenu huko?
Salama.
Haya, karibu.
Asante. Bibi, mimi ngoja nikuache, maana nimechelewa leo, nimechelewa kuamka, nataka niwahi shule.
Sawa shoga yangu, lakini hali yangu kiafya sio nzuri. Utakaporejea kutoka shule pitia hapa na mazungumzo na wewe.
Sawa bibi, ngoja mimi nikuache.
Haya. Haya. Haya, masomo mema. Ila usisahau kupita. Haya.
Stori zako ni nzuri sana kiasi cha kwamba sipati usingizi, yaani siwezi kulala mpaka nije unihadisie hadithi zako.
Ah, mjukuu wangu bwana. Yaani hadithi hizi zimeanza tangu enzi za mababu. Hata sisi mama zetu walikuwa wanatupa hadithi kama hizi ninazokupa.
Kumbe
Ndio.
basi, yaani na tena nahisi nyingine utakuwa hujanisimulia vizuri.
Hizo hizo tu. Si unaona mpaka unakosa usingizi. Ila mjukuu wangu tuachane na hizo. Kuna jambo ninataka nikukabidhi. Nataka nikuachie hazina.
Hazina?
Ndiyo hazina, nataka nikukabidhi.
Hazina gani hiyo?
Wala usijali. Hazina yenyewe ndio hii hapa.
Bibi, hivi ni vitu gani? Na umewezaje kuvileta hapa?
Bwana mjukuu wangu, hivi vimekuja na ndio maana nimekuagiza tangu asubuhi ukitoka shule upitie hapa. Hazina yenyewe niliyotaka kukukabidhi ndio hii hapa. Usiogope mjukuu wangu. Na inanifanya mimi nijiamini hapa kijijini, nifanye kitu chochote hapa kijijini. Na vile vile nitaka mkabidhi mama yako, sikuona mwingine zaidi yako. Na haya ndio mavazi utakayokuwa unatumia wakati unatumia hivi vitu. Na huu ndio usafiri wetu.
Kabla hujafanya kitu chochote inatakiwa kujiamini. Na hata kama ikitokea mtu akikuona, hakikisha unamteketeza. Umenisikia?
Sawa. Ndiyo bibi.
Haya, pamoja na hayo, na hata ukitaka kuhama kuhamia upande mwingine, basi hakikisha unafumba macho na kuzungumza maneno ambayo nilikwambia jana. Umenielewa?
Ndiyo. Alafu bibi, je, kama unataka kuchukua muonekano wa mtu mwingine, hilo linashindikana?
Mjukuu wangu, nasikia. Yaani hiyo ni kazi ndogo sana. Hapana, haishindikani. Umenielewa? Hiyo ni kazi ndogo. Sasa nifate.
Sir Hassan, good morning.
Naam. One.
Sir Hassan, katika wanafunzi ambao wananisumbua darasani, Ngawaje.
Fanyaje?
Ngawaje ananisumbua sana. Ngawaje ni mtu ambaye asikii, Ngawaje anapiga makelele na isitoshe anaharibu na wanafunzi wengine.
Okay, sawa. Nimekufahamu. Hilo swala niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa sawa sana. Kwa sababu ukiangalia sisi ndio form 4 wakubwa, kwa inaonekana sisi wasumbufu, afu kwa sababu ya mtu mmoja.
Maki mwanangu, kwa kweli nimefurahi sana. Tena nimefurahi sana sana sana. Na kabla ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupatia upeo mwanangu. Hasa mtihani uliofanya wa mwisho wa mwezi huu. Yaani ndio umenifurahisha vibaya mno mwanangu. Matokeo yaliyotoka kwa kweli nimefurahi. Nimefurahi sana, sina cha kukupa mwanangu. Zaidi ya kuendelea kukupa masomo, kukupa elimu ili upate mafanikio yako baadaye ya maisha yako.
Ni kweli mama, ila nakuahidi mama yangu, matokeo ya sasa yaliotoka, nimejitahidi, ila sio kwa uwezo wangu, pia Mungu anachangia. Ila kumbuka mimi mwanao Maki like genius. Kwa hiyo mimi nitazidi kujitahidi. Sawa mamangu, mimi sitakuja kukuangusha. Sawa, ila nakuahidi mtihani unaofuata kwa kumaliza kidato cha nne mamangu, nakuahidi tena mama, I promise you mama, nitafanya vizuri zaidi ya hapa.
Asante sana. Nashukuru kusikia hivyo mwanangu. Kwani watoto wachache sana wenye mioyo kama yako wanakuitikia kwa mdomo lakini vitendo huvioni. Ila mwanangu wewe nakukubali kwa kila kitu.
Kweli mama?
Msikivu na mtendaji wa kazi.
Kweli mama?
Sana nimependa.
Hamna mama. Kikubwa tu ambacho pia kinachangia mimi nakuwa vizuri shuleni ni malezi ulionipatia. Toka ametoka baba naidi, yani toka ametoka baba nazidi kuperform vizuri shuleni. Kuwa naahidi na kuahidi mamangu kwamba sitoka kukuangusha, na najua maisha bila kusoma huwezi ukafanya kitu chochote. Mimi na imani ya kwamba Mungu kanipangia mimi nisome, basi Maki lazima nitasoma mamangu. Kwa hiyo usijali, ondoa shaka na
Asante Mungu. Natamani haya yanayotokea babako angekuwepo, naona furaha ingezidi hapa.
mama. Usinikumbushe majonzi yaliyopita.
Majonzi yanaongelewa pale panapokuwa na furaha, na furaha vile vile inaongelewa pale yanapotokea majonzi. Kwa hiyo ilitokea majonzi, lakini baada ya majonzi mbele imetokea furaha. Kwa nini tusilizungumzie?
Sawa mama, lakini mama, kuna kitu kingine nilikuwa nahitaji uninunulie. Naomba ninunulie ile Abbott ile ya physics.
Oh, usijali mwanangu, kwa jinsi unavyonionyesha mafanikio yako wewe, hilo mwanangu ondoa shaka. Na ninakuahidi mimi mwanangu sina cha zaidi ya vitu vidogo vidogo ambavyo nilivyokuwa navyo mimi, najua ndio itakuwa ni mali yako. Ila Jitahidi na wewe upate vyako.
Ngawaje mjukuu wangu,
Abibi,
kwa ugonjwa niliokuwa nao sijui kama nitapona. Hivyo sasa nakuomba uzingatie mambo niliyokuambia jana.
usiseme hivyo bibi, kwani kuugua sio kufa. Kikubwa ni kumwomba Mungu na sio kujikatia tamaa mwenyewe.
Ngaweje kwa maradhi nilionayo, mimi ni mtu mzima, najua sintoweza kupona, ila ninachokuomba na kukusihi, itunze sana hazina. Hapaswi hata mama yako kujua. Siri iwe siri yako.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa, wala sitokuangusha.
Nakupenda sana mjukuu wangu.
Asante. Bibi, bibi amka basi. Hivi unajua Ana, kinachomponza kuku kwa mganga ni rangi ya manyoya yake.
Una maana gani kusema maneno hayo?
Unajifanya una akili sana, alafu sijui hata ni kitu gani kinakufanya unakuwa karibu na Maki. Hicho kitu kinanikera, kinanikera. Naomba acha ukaribu na Maki kuanzia sasa ninavyozungumza hapa. Acha ukaribu na Maki. Sitaki. Nimezungumza tu, nafikiri umenielewa, si ndio?
Umesikia sasa mtu anakuambia migration is a movement of people from one place to another place. Kwa hiyo migration ni kile kitendo cha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna aina mbili za migration sawa. Ya kwanza inaitwa urban migration. Urban migration ni ule kuhama sawa. Migration ni ile movement ya people from one country to another country, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine sawa. Alafu kuna types nyingine ya pili ya kwamba ni ile movement ya mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ya kwamba anatoka labda Kariakoo anakwenda Buza. Unasikia? Watakuwa nani hao? Wanashabikia Simba wamepata goli.
Hivi alochapa hivi ulimuona kweli?
Wewe umeona?
Mimi sijamuona. Basi twende nyumbani, twende nyumbani.
Mshikaji mmoja pale shule alikuwa naye pale mkutano mwalimu, naona amevaa bakora huko mwani kama kwa kajeuri kajeuri, afu ndio ya sasa hivi ndio yaani angalau sema kutoka na ile kutokana vinakuja vya. Naona.
Mimi nafikiri ingawaje ana nguvu za kiza.
Una ushahidi gani mpaka unasema hivyo?
Kwani kuna siku alinifuata na kunipa vitisho vikali juu ya ukaribu wangu mimi na wewe.
Alichokisema Ana ni kweli, ingawaje anatumia nguvu za giza. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna siku moja nilikutana naye, kitu alichonifanya wewe acha. Ilikuwa hivi.
Mau.
Mambo vipi?
Hivyo unajifanya msomi sana eh? Unajiona jeuri mwenyewe, si ndio? Unakumbuka ulivyoenda kunisemea kwa mwalimu nilikuwa napiga kelele na nikachapa? Unakumbuka?
Ni kweli ulikuwa unapiga kelele, ndio maana nikakusemea. Kwani uko upigi kelele?
Sasa ngoja nikufunze adabu.
Yaani wewe ukanifunza adabu mimi?
Kwa hiyo nataka kukataa sikufunze adabu?
Sio nataka kukataa, hauwezi na una jeuri hiyo. Ngaje? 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 Ngaje?
Wewe. Si ulisema siwezi wewe? Alafu rudia tena kusema siwezi.
Hivyo ndio ilivyokuwa, ndio maana nilisema mimi nina uhakika nalo.
Kwa maneno haya na ushahidi wa Mao inaonyesha hata siku tuliochapwa viboko alikuwa ni yeye.
Basi kama ndo hivyo, inabidi tuende kwa mganga ili tupate nguvu za kupambana naye.
Hapana.
Acheni kuwa na imani kidogo. Kikubwa tu hapa tumwachie Mungu na tufanye ibada. Sawa.
Mwache Mungu atufanyie ibada. Sawa? Wewe alija kukuta ila sisi yalotukuta. Kamwachia Mungu kama unavyotaka wewe.
Tuwai. Kweli.
Basi poa. Ndio.
Kwa hiyo umelala nje kabisa.
Yaani kiukweli nashindwa hata kuelewa kwa haya mawazo yanayonitokea.
Kwa hiyo tunafanyaje? Yaani mimi hadi naogopa.
Sasa unaogopa nini hujatokwa na chochote? Je, ingekutokea nao nitokea mimi, si ungechanganyikiwa?
Pole. Pole sana.
Ndio kama hivyo, yaani nashindwa hata nifanyaje.
Ngaje. Ngaje. Ngaje, mpaka muda huu hujajiandaa. Tena una dalili za kwenda shule au uende shule?
Kwani saa ngapi?
Saa 12:30 sasa hivi.
Basi ngoja nikajiandae.
Fanya haraka. Ngaje, fanya haraka, je tumechelewa. Ngaje, je tumechelewa shule. Tachapwa shule.
Fumba macho Teddy.
Nifumaje tumechelewa shule? Bwana tuondoke.
Teddy, nakuomba fumba macho.
Ndio yani kweli ni leo nilikuwa siko sawa kabisa ukaa darasani. Yani nilikuwa najisikia vibaya tu. Maana hapa ni hata sielewi.
Nilikuwa na serious
Umeniona? Hapo ndio kwa makini sana. Yuko huyu sijui ukoje huyu.
yule na mawazo
Nimekumbuka.
Nini?
Leo nimeamini kama Ngaje ni mchawi.
Haya, kipi kilichokuaminisha?
Asubuhi nilivyokuwa nampitia kwenda shule na tulikuwa tumechelewa, kaingia ndani, kavaa, karudi, kaniambia nifumbe macho. Cha ajabu tumefika shule, sijui tumefikaje.
Haya, naona leo ndo umejiaminishia mwenyewe. Manake wewe ndo unasemaga sijui ingawaje, unaona kama si labda tunamsingizia. Haya, na imani wewe mwenyewe leo umejionea aka, ondoke sija kanikuta makubwa mimi.
Nimejionea mwenyewe kweli, niliamini Ngaje ni mchawi.
Haya, mwenzetu tutakuwa siku umepumzika, umepata lift ya miguu. Twende.
Niliwaambia, lakini
Aka sitaki anikute makubwa mimi. Kwa elini.
Dada. Samani dada. Nasikitika kuona na wewe kwenye waliomo humo. Unajifanya mtangazaji bingwa sana wa habari. Mwenzangu niambie. Unaniambia mi mwanga, uliniona? Tunaroga wote?
Nikwambia, kwenye kijiji hichi
Hakuna mtu asokujua, hakuna mtu asokujua kama wewe mwanga. Tena mwanga, afu mtoto mdogo mno kama wewe. Unajivunia nini haswa?
Hongera. Usisubiri uambiwe utoe mchango. Hata hii shughuli inakuhusu. Sawa? Tena nataka nikuonyeshe kwamba mimi nipoje. Sawa? Nenda katangazie na huko mengine. Mjinga mkubwa wewe.
Nikwambie kitu, yani siku ya leo ninakuwa sina mudi kabisa kukupa maswali. Kwa hiyo itabidi nikupe homework uende ukafanye nyumbani. Nataka leo nitakupa homework ya maswali ya civics. Sawa. Nataka okay, nitakupa maswali ya topic ya poverty.
Kwanza leo na zawadi yako. Achana yote hayo. Lakini una zawadi yako special kwa wewe.
Yaani wewe kila siku gift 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 gift.
Ndio zawadi yako niliyokuandalia.
Sawa zawadi, sawa, unajua maana ya poverty lakini
Kwanza zawadi yangu.
mchangani na lambadi maganda. Sasa tunaenda kwenye mambo ya poverty, turudi class kidogo. Maswali ya poverty, nitakupa swali la poverty, unimentionia advantages za poverty, types of poverty na example zake. So tomorrow ukija shule, jitahidi sana, yani kabla haujagundua break, maswali nataka uniambie.
Hilo halina shida.
Wewe umefikaje hapa?
Wewe umefikaje hapa? Ulivyofika wewe na mimi nimefika hivyo hivyo. Hivi Teacher Hassan, unajisikiaje vile ambavyo unawachapa wanafunzi viboko?
Kwani hujui kwa viboko vizuri, hususan kwa wanafunzi wa kaidi kama haya?
Kumbe. Sasa na mimi nataka nikuonyeshe wewe uzuri wa viboko na wewe uone.
Unataka kunifanya nini?
Bibi, na kuahidi nitaitunza hazina hii mpaka mwisho wa uhai wangu na sitoiacha.
Wengaje? Hivi uzima kweli hayo? Umetoka ndani uje nje peke yako. Na unajua kabisa kama kuna vyombo vichafu ndani vinahitajika kuoshwa eh?
Mama, mimi nitaviosha. Nimechoka napumzika.
Sijazaa mtu mimi pale. Kuosha vyombo umechoka. Kwenda shule umechoka. Siku hizi utaniambia hadi kulala kwako nako umechoka, ndajipunzika. Mimi natoka. Kija mgeni mwambie nimetoka mara moja nisubiri.
Sawa. Alafu natoka. Nikirudi pia nivikute, eh? Umechoka. Unajua?
Ila nini wanangu? Oya, mimi kuna utumbo wajua nimeutumia nauli tangu juzi, afu hadi dakika hii unanizingua, unakuja tu hadi nakuwa sielewi machizo, unajua wanangu.
Unajua nini? Awachula wanazingua hivyo, wajua waelewi jinsi gani sisi tunapata shida. Change alafu pia wanazingua kama hivi ujue.
Oya
Sema nini ujue? Umeona yule demu siku ndogo kuja kumkamata. Oa itapiga baadaye ile ile.
oya, mimi gharama zote nitatoa mimi. Mimi si ndo nilotoa vitenge vyangu na gharama zote mimi natoa mimi.
Huyo dada yake akione. Hapo wenyewe.
Oya, tembeza mwanangu.
Sasa mbona kama hivyo rafiki yangu? Eh?
Eleza shida yako.
Kwa nikwambie mara ngapi kama mimi nakuelewa? Sikia demu nikupange ndonga, si unajua? Mimi nishakuelewa one time kitambo yani afu nishakupanga.
Kwa hiyo nikusaidiaje?
Uko wenyewe fresh tu, unaona mazingira yametulia kabisa, tunaenda kumalizana tu.
Hivi wewe ujisikia aibu? Halafu mimi ni mwanafunzi. Na licha ya hivyo sina mpango na wewe. Yaani mimi sikutaki. Ujielewi wewe?
Sema ule chura unajua analetea madharau.
Zaliwa nini?
Yule chura analetea madharau, sema nini? Atakiona wanangu. Unajua? Yule dada yake kumuonyesha yule ataelewa.
Oya. Hata sasa hivi wakati kwa hawajafika, hata sasa hivi kama tunaingia tunamteka wenyewe po wenyewe utumbo tu.
Ataeleza. Ah.
Usitake kujua nikichukia na kuwaje. Tena naomba uache unachotaka kukifanya, maana ina madhara tena makubwa tu. Naomba uniache.
Madhara gani wewe? Eh? Hivi unafikiri mimi mpaka umri huu nimefika unafikiri sijaona madhara? Ndio twende ukanionyeshe.
Niache, niache bwana.
Madhara gani?
Bwana niache bwana.
Samahani. Nisamehe ingawaje. Samahani. Samahani.
Wewe si unajifanya kidume? Kinachokukimbiza ni kitu gani?
Ingawaje.
Eti samani. Umeona ulichokifanya? Hiki utakilipia.
Ngawaje, sijui kwa nini unayafanya haya unayoyafanya kwa wenzako.
Nisikilize wewe. Siku zote mdomo huponza kichwa. Sasa basi, chunga mdomo wako usije ukakuponza.
Pia nikwambie wewe, sio kila kina kinaingilika, vingine virefu vitakuzamisha. Hivyo basi, sikuogopi wewe na huo uchawi wako. Tena iwe mwanzo na mwisho kunitisha.
Kumbe nataka ujifunze na utanitafuta. Wewe si jeuri wewe. Si umejifanya unajua kuchonga? Chonga sasa. Chonga. Sasa kilichokuponza hapo ni huo ulimi wako. Ukajisahau na kuanza kupiga vigeregere msibani. Fungua hilo begi.
Ngawaje, Ngawaje, Ngawaje. Niongee.
Leo naona kama leo like birthday. Yaani leo siku ya Jumapili leo tumeamua kutoka, tumekuja kuangalia mazingira kijijini kwetu kwa huku bondeni. Mazingira yanaridhisha. Sawa.
Wewe bwana, hebu ngoja kwanza. Maana hivi kwa nini wewe darasani miwani, nyumbani miwani, hata mtaani miwani, na leo tena hapa una miwani? Hivi kwani miwani yako haivuki?
Mgonjwa huyo.
Ah, kumbe.
Tatizo lako wewe Mau, hata nikikuelekeza usimuelewe. Yaani in short sisi katika watu tuliokaa hapa wewe ndo black bench. Sema tuachane na hayo, unajua kikubwa tufikirieni swala la mitihani mbele. Tuna mitihani. So kama tuna mitihani tujitahidini basi kusoma.
Okay.
Ila kikubwa tu leo tumetulia, nimeona tuje hapa tu relax, tumetulia, lakini mimi ningekuwepo nyumbani, mimi naamini wazazi wangu wasingeniruhusu nitoke, maana familia yangu ni. Kwa hiyo tunaomba tujitahidini basi kusoma. Sio kwamba mimi Maki niko dawati la mbele basi wewe Mau uko la nyuma, wewe unanisumbua.
Ana.
Oh Maki, Maki.
Ana. Si nilikwambia uachane na Maki? Unajifanya usikii wewe? Basi subiri nitakuonyesha.
Jitahidini. Kwa hiyo
Vipi?
tumbo tunasikia la somo.
Wewe zako wewe, nimekwambia mimi madafu yawe usile, angalia sasa. Maki. Maki. Vipi? Maki. Maki. Maki vipi? Ana.
Ana. Shida nini?
Maki. Maki. Eh? Maki. Unataka yako bwana. Unajua bwana comedy sana, uje mambo mimi sipendi uko mapolini.
Nenda kaite watu kwa msaada.
Ana.
Nenda. Nenda kuomba. Nenda kuomba msaada. Mimi niko na kimbia.
Usitoke basi.
Haya.
Ah. Ah. Mama. Tumbo.
Unacheza na mimi eh? Nakuuliza, unacheza na mimi?
Mungu alai nisamehe.
Unajifanya unisikii?
Nisamehe. Nisamehe mimi ngahaja.
Hebu tumia akili wewe. Unatumwa ukaite watu, wewe nani? Sio mtu. Ulishindwa kuwasaidia? Naona unacheza na mimi. Tena ninapofanya kazi yangu Sitaki kuingiliwa.
Sichezi na wewe, nacheza na wewe.
Nataka nikufunze adabu ili siku nyingine usije ukarudia.
Ah, nisamehe bure tu.
Baba, kwa jina la Yesu, jina lako litukuzwe. Hey, Baba yangu Yesu Kristo uliye mbinguni, na kukabidhi watoto hawa, ukawatoe mapepo. Ee Mungu Baba, Ee Yesu Kristo, naomba ukawaponye watoto hao, naomba ukawatoe majini, ukawatoe uchawi, ukawatoe vigongo vilivyokuwa ndani ya mwili huu. Ee Yesu Kristo, nimewanywesha damu ya Yesu watoto hawa. Ee Mungu Yesu, Ee Mungu Baba, na ukatoe mapepo, ukawatoe, ukatoe uchawi ndani ya pepo. Toka! Pepo toka! Pepo toka! Toka pepo! Pepo toka! Pepo toka kwa jina la Yesu! Pepo toka kwa jina la Yesu!